Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Mohamed Salumu Mundengela, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Natarajia makubwa kwenye timu yangu ya Simba msimu wa mwaka huu kutokana na kikosi ambacho kilikuwepo mwaka jana, msimu wa mwaka jana, kwa vile bado hakijabomoka, kipo vile vile, na tunaboresha, tunaongeza tu maingizo mapya, yaani sio kivile. Kwa hiyo na imani msimu wa mwaka huu 2026 26 27 kikosi changu kitakuwa bora zaidi tofauti na wenzangu wanapotoka kuwa.
Lakini umesikia pia usajili wa wapinzani wako Yanga na Azam?
Usajili wa wapinzani wangu nimeusikia, ila huwezi kunitisha. Kwanza wao kikosi chao wamebomoa, mimi sijabomoa kikosi. Kikosi changu bado kipo imara na kinazidi kuimarika zaidi. Wao mwaka huu itakuwa wanajenga timu, mimi sijengi timu, mimi naimarisha timu. Kwa hiyo ndo ninachojivunia msimu wa mwaka huu.
Unawaambiaje sasa wana Yanga ndo wapinzani wako wakubwa msimu ujao?
Wana Yanga wajipange vizuri. Yaani msimu huu sisi tunatufute uteja kwa Yanga. Kwanza tunaanza kuwapiga tarehe 12 kwenye ngao ya hisani, na tukikutana kwenye dabi ya ligi kuu kwenye Kariakoo dabi ligi kuu tunawachapa vile vile. Tunataka tuwapige nje ndani mwaka huu Yanga.
Ya, kwa majina naitwa Abdulswamad Hashim Mandova. Napatikana maeneo ya Posta, mkabala na NMB Bank ya Newala. Ya, timu yangu ya Yanga huwa najivunia. Hawa ndugu zetu wa Simba kila siku wanazungumza, oh bwana, sisi tunajenga timu, sijui sisi tunafanya vile. Ila naamini hapa ndugu yangu amekiri kana kwamba mwaka anasema yeye hajengi timu, si ndivyo? Ila Yanga ndo anajenga timu. Mimi namsubiri. Ukweli nampokea. Kwani si mimi yeye si anajenga, yeye mwaka wote anaweza kujenga timu, mimi si najenga timu. Kwa hiyo namsubiri tukutane kwenye ngao ya jamii. Tukitoka hapo tukutane kwenye ligi kuu. Yeye amesema ananichapa mimi nje ndani. Mimi ananichape zote. Nje ndani, FA, si nini, si nini, kila kombe ndio kukutana na yeye. Akitaka akimbie kukutana na mimi, lakini kila kombe ndio kukutana na mimi, shughuli anayo. Mimi na watu mzee, na siwezi kumpa yeye nafasi ya kunichapa nje ndani. Atapigwa zote ambazo nitakutana naye. Labda ndugu mwandishi hapa, ndugu yangu hapa, iweke hii tarehe leo, sio? Ili siku mkumbushe alizungumza nini kwenye siku ya leo, ili awe anajua alichosema, maana sija kugeuka, wache kugeuka. Leo amesema hapa, oh, sisi tushamaliza kujenga timu, lakini kesho atasema tunajenga timu, kesho kutwa Mangungu atoke. Sasa hapa leo atoki Mangungu, atoki Mo, wote wanabaki na wote tunawashona.
Shukrani.
Ndio hivyo hakika mwanangu.